Achana na mambo ya Gidi sijui nini na nini au maswala ya album, Diamond Platnumz anakuambia kwamba subiri kidogo, kwa sababu album ipo kwa ajili yetu, lakini kwa sasa plani zake ni kuachia EP. Ni Marchi 2022. Kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz ataingia kwenye orodha kati ya wasanii ambao wameshawahi kuingiza sokoni EP zao. Hajawahi kutoa EP since ameanza muziki wake, na sasa hivi anaenda kuachia EP hiyo. Diamond ameweka bayana hilo kupitia akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa Instagram kwa kuposti taarifa hiyo kwamba kuna ujio wa EP ambayo inakuja siku ya Marchi 4, 2022, au sio? Pamoja na hivyo, Diamond Platnumz hajaweka wazi hiyo EP itaitwa kwa jina gani, lakini pia itakuwa na ngoma ngapi, kuna kolabo ngapi, wasanii gani pia watakuwa wameshiriki kwa namna moja ama nyingine. Diamond Platnumz ameposti picha of course ikiwa imeandikwa EP March 4, 2022, then kwenye caption akawa ameandika yes March 4, 2022, my first EP in music life, guess the title. Chini akatafsiri hapa tarehe 4 mwezi wa 3 2022, EP ya kwanza katika maisha ya muziki wangu. Unadhani tuitaje? Hashtag EP, hashtag Wasafi, hashtag Diamond Platnumz. So ndio hivyo bwana, wakati tunasubiria album. Yes, mwaka jana Diamond Platnumz alituahidi kwamba angeachia album, lakini ilishindikana, na akaja tena kusema kwamba anaweza kuachia EP kabla ya album kwa sababu nyimbo ni nyingi sana ambazo yuko nazo, hivyo atatangulia kwanza kuachia EP. Tarehe ya EP imeshajulikana, ni tarehe 4 ya mwezi wa 3 mwaka 2022 itatoka EP hiyo. Je, EP itakwenda kwa jina gani? Ndilo swali ambalo linabaki vichwani mwetu kwa sasa.